Mwaka huu uchaguzi ni kati ya wanaopenda maendeleo na wanaopinga. Niwaambie ndugu zangu wa Kawe, ndugu zangu wa Makongo, hapa Makongo mmechelewa sana. Mmechagua kimeo muda mrefu. Sikiliza niwaambie, mwakilishi diwani kazi yake ni mwakilishi. Mbili ni mhamasishaji, Kiingereza mobilizer. Unapokuwa na diwani hapa ambaye Chama cha Mapinduzi na serikali yake hawana umoja, hakuna kitu kitaendelea hapa. Ndiyo maana hapa tunarekebisha maji, lakini hakuna mtu ambaye anaaminika kusimamia miundombinu hiyo. Kero ya maji hapa imeanza kupungua na inarekebishwa, inakwisha wiki moja kutoka leo, kwa sababu ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wa kata yule pale. Huyu kijana tumesema huyu ndio size ya Makongo. Tulipokuwa tunafanya mchakato walijitokeza watu wengi, tukasema Makongo inataka mkimbiaji. Tunataka mtu mwenye damu changa, anaweza akatoka hapa akaenda Dawasa akarudi, akaenda Tarura akarudi, akaenda Chuo Kikuu cha Dar es Salaam akarudi, akaenda Ardhi akarudi, akaenda Wizarani akarudi, akaja Dodoma akarudi. Hapa maendeleo yanatiririka kama mvua ya masika. Tukasema hapa Makongo mnataka mtu ambaye mtakaa naye kwa muda. Tukatafuta watu mahodari ndani ya Chama cha Mapinduzi, tukaishia kumpata mtu bingwa, mtu mbobezi, mtu hodari, kijana mwenye nguvu, awe mtumishi wenu. Wangapi mnasema huyu anafaa kuwa diwani? Punga mkono juu namna hii. Rwegasira oye! Tarehe ya 28, tarehe ya 28, wangapi mnaniahidi ya kwamba udiwani ni kwa Rwegasira?